Bwana halitabadilika. You have told us ya kwamba iko na uponyaji ndani. Haya ni mambo ambayo nimejifunza hapa. Na ukisikia nikitaja jina yako mahali usikasirike. Mimi nikikutana na mtu kama wewe, nataka tuunde urafiki. Nimejua leo pia wewe unapenda mahindi choma kama mimi. Unajua Bishop, as your SG, wakati ambapo natembea Kenya mzima, I have already mapped out Kenya hii. Ukitumia barabara ya Mai Mahiu, kuna hapo kwa escarpment wanachoma mahindi mzuri sana, unaingia Narok unaenda huko. Ukitumia barabara ya Narok pale Mau Summit wanachoma mahindi mzuri sana. Ukipiga hiyo kona ukienda Londiani iko mahindi hapo. Map ya mahindi niko nayo. Ukipita hii ya Nakuru kwa junction ya kuingia pale Kijabe Hospital wanachoma mahindi mzuri. Lakini siku hizi Bishop, hata hao watu wakiniona nikikunywa maji ama Gen Z wanasema usikunywe wewe, watakumaliza. Sasa sijui kama naweza endelea kuenjoy mahindi. Lakini hiyo hadithi ambayo umeniambia leo ya huyu mzee Adua Witi, Bishop, nataka wewe na mimi tukue marafiki, kwa sababu unaweza ona nimetoka Ruai, nimeingia Ruai kama mtu wa kawaida, tumekutana hapa, nimetoka, uone nimewekewa gari iko na bendera hapo mbele. Sasa mimi leo sikuachi. Mimi leo sikuachi. Lazima tukue marafiki. Mimi nimeona gari iko na bendera. Sijui kama nyinyi mmeiona. Kwa sababu tumekutana na yeye Bishop. Kwa hivyo nataka nimalizie. Niseme wanafikiria hiyo gari ya bendera wengine wetu hatutoshi kuingia ndani. Vile umesema. They are saying a lot of things about us. Wanasema sisi ni vijana wadogo, hati unahitaji pesa, mabilioni ya pesa. Wanatutisha, hawataki tufanye mikutano yetu. Lakini wewe mwenyewe umesema ya kwamba this thing will not end with our generation, kwa sababu neno la Mungu bado liko, hata kama Sifuna hatafika. Unajua nyinyi mnajua historia yangu, si ndio? I am not the first Sifuna, by the way. I am not the first Sifuna. My uncle was doing these same things, fighting for the same things that I'm fighting for right now in the 80s when I was a teenager. Not even a teenager, I was 5 years old in 1987. Mzee Lawrence Sifuna alikuwa anafanya hii maneno. I can assure you that I will not be the last Sifuna, kwa sababu tumeombewa hapa, si ndio? Sasa mimi nataka nikamilishie hapo na niombe bishop wetu mpya. Unajua wamesema hii mafuta yako ndio bado fresh. Hii ndio iko na nguvu. Na wewe hatutoki hapa mpaka na wewe utubariki. Hii mpya ndio tunataka. Hii mpya ndio tunataka. Ndio tukitoka pale mbele hata kukuwe na adui yupi tuweze kupambana na yeye kwa jina la Mwenyezi Mungu, si ndio?